Ni moja kwa moja katika dimba la Sokoine, uwanja ambao harakati za ujenzi ulianza Agosti mosi 1976 na ni Mbeya City dhidi ya Mashujaa. Ni Waswahili wanasema alkisasu haku, ama kulipa kisasi kwa muungwana ni wajibu, ama Mashujaa itaendeleza ubabe. Thamani ya mchezo huu imeongezeka kutokana na juhudi za wakuu wa mikoa, mkuu wa mkoa wa Kigoma akiwaanikiza washabiki wa kabumbu mkoani humo, na hawa ndio wale wakuu wa mikoa wawili. Mchezo ambao kwa hakika umekuwa na thamani kubwa kabisa kwa hali ya halisi ya mchezo wa mpira wa miguu ilivyo. Lameck Kanyonga leo anapata fursa ya kuanza pale langoni, lakini kama kawaida wakimtegemea Tali Kisefu Kiakala katika safu ya ushambuliaji. Mashujaa kikosi chao hakina mabadiliko sana tofauti na kile ambacho kilianza katika mchezo uliopigwa pale katika dimba la Lake Tanganyika mjini Kigoma. Abdul Malimba, Fatuma Mambo na Kefa Kayombo, hawa wote watakuwa wakimsaidia Ishaka Mwalile, na hii ni fursa karibu katika kabumbu, mchezo wa mkondo wa pili wa mtoano ni Mbeya City dhidi ya Mashujaa FC. Ni shambulizi la haraka na mapema zaidi nilivyokufahamisha kwamba weka kona ndani huku inajibiwa. Goalkeeper anacheza vizuri Lamek Abiudi Karebi Mtambuku. Mtambuku ni foul ambayo inahusika na makosa yote ya utovu wa nidhamu pale kiwanjani. Alijaribu kutaka kumchachafya mlinzi Aidan Ramson. Abdallah Mubiru, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Uganda, na huyu ni meja mstaafu Abdul Mingange ambaye ana uzoefu. Sixto Sabiro, fasi kwa Mbeya City sasa, anaiweka ndani huku, ambayo ni goal kick ilitengenezwa nzuri na ilikuwa ni nafasi ambayo cheza tena nafasi nyingine kwa cheza Tarik Safe, lakini simama imara. Kiakala alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kutengeneza mpira ule Sibo. Hawa ni mashabiki wa timu ya Mbeya City ambao pengine nao kwa kuhamasishana wakitoka katika maeneo kadha wa kadha na mara nyingine hata maeneo ya Tunduma, Kyela kule, lakini hawa ni Mashujaa FC kutoka Kigoma, hususan maeneo ya Vamia, Katubuka, Mlole, Kisangani, Simbo, Katonga, Kibirizi, Lubuga. City wala Mashujaa iliyokwishaona lango la mwenzake mpaka hivi sasa. Nawekwa tena kule, anacheza bado, weka pale nafasi, anaweka ndani ya nyavu. Refari anasema ni offside. Refari anasema ile ni offside. Hii ni sheria namba 11 kati ya sheria 17 za mchezo wa soka. Ina vipengele vingi, lakini inamezwa na vipengele vitatu ikiwemo kuingilia mchezo, kumwingilia mpinzani, kunufaika na kuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Lilitengenezwa shambulizi na vijana wa timu ya Mbeya City. Ilikuwa ni nafasi ambayo mlinda mlango alicheza ule mpira. Tali Kisefu Kiakala alikuwa mbele ya mlinzi wa mwisho wa timu ya Mashujaa FC. Kwa tafsiri zaidi, Othmani Kazi kwenye kipenga cha mwisho. Haya, John Elias inawekwa nafasi, goal kick. Sangija naianzisha, inawekwa tena maridadi kabisa kule, anachezwa bado, anajaribu kucheza vizuri. Mbeya City wanaliandama lango la Mashujaa, inateremshwa tena kule, goal kick. Goal kick. Alikwenda kujaribu ule mpira David Mwasa, Tengenezwa vizuri, lakini mlinzi Sangija jaza na mimina huko, najibiwa tena kule, anacheza mpira ule. Lango la timu ya Mashujaa liko katika wakati mgumu, inawekwa tena nafasi nyingine. Ibrahim Ndunguri nakuja tena katikati, anafika vizuri, lakini ni nafasi kwa Mbeya City. Safu ya ulinzi ya timu ya Mashujaa inasimama imara, nawekwa ngoma ndefu, Tariq Seif, lakini anasimama imara pale, anacheza Shadrack Amos Mtabindi, naletwa tena, wekwa ndani huku, goalkeeper anacheza Hashim Musa ya timu ya Mashujaa. Peleka kabumbu ile sasa, John Elias chezewa madhambi, alijaribu kumfinya na Brown Mwankemo akakubali, lakini akamzidi maarifa. Mara kadhaa mipira yake inakuwa na madhara katika lango, inawekwa ndani kule, michezo hatari katika lango la timu ya Mbeya City. Goalkeeper katibu wa chama cha soka mkoa wa Kigoma akiandamana na baadhi ya watu mashuhuri kabisa, Saidi Swedi Skadi, kama ambavyo unaweza kumuona. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa timu ya Mbeya City wakisafiri, wengi wao kutoka maeneo ya Tunduma. Jaza na chezwa tena kule, bado Sixto Sabiro mimino maridadi kabisa, anacheza goalkeeper anapangua, nawekwa tena moja kule, cheza tena vizuri kabisa, inaondoshwa. Haya, nafasi nyingine anacheza kule, bado anaondoshwa ule mpira. La haula, weka Tariq Seif Kiakala. Kama kwenye mpira kuna kuwa na bahati, basi Mashujaa hii leo na bahati. Ilikuwa ni shughuli pevu, shughuli ambayo kama si uimara wa mlinzi Azizi Issa Sebo, basi hadithi ingekuwa imebadilika. Kama usingekuwa uimara wa Azizi Issa Sibo, basi shughuli ingekuwa imebadilika. Mwamuzi Ishaka Mwalile, lakini Hassan Nasr Maulid anamwambia mstari hapa ulipo, lakini Ishaka Mwalile anamwambia haya. Mara nyingine unaweza ukadhani kwamba pale langoni kuna kitu ama sumaku zinafanya mpira usiingie ndani ya nyavu. George Sangija nawekwa tena mimino kule, najibiwa na mpira bado. Tariq Sefu kwenda nje, jaribu kupunguza kasi ya mashambulizi ya timu ya Mbeya City. Nafasi nyingine sasa kwa Mbeya City, inawekwa ndani huku, taratibu anacheza, anaondosha Shadrack Amos Mtabindi. Mohamed sukuma tena pembeni huku, amekula zote, kadi ya njano, alitandika reli alinyoosha miguu yake yote miwili. Cheza tena vizuri maridadi, nafasi nyingine hiyo kwa Mbeya City. Mwamuzi anamuonya kwa kumjaribu, anamuonyesha kadi ya njano Gaspar Mwaipasi. Dogo ni matata kweli kweli, alifukuzana na mpira ule wakati mlinzi wa timu wa polisi wa mkoa wa Mbeya na mgeni wao Tobias Andengenye. Ni balaa, atakosa ushindi hii leo.
Basi ni dhahiri shahiri nafasi hizi watazijutia endapo Mbeya City watakosa ushindi katika mchezo huu. Wana kitu cha kukikumbuka. Nawekwa tena nafasi maridadi huko. Dakika 45 za kwanza zinakamilika. Kipenga cha Isihaka Mwalile. Tunashuhudia ufundi wa hali ya juu. Kasim Mlenda, huyu ni kocha ambaye katika michuano ya kombe la taifa. Naam, karibu sasa Mbeya City 0 Mashujaa 0. Tariq ni Hassan Nasr Maulid aamini pengine kwa imani aliyonayo kwamba pale ndio kikwazo. Wamebaini kwamba Sixtus Sabilo hayupo katika kiwango chake cha kawaida na Eliud Ambokile amepata fursa ya kwenda kumalizia. Inawekwa tena, tengeneza sasa Tariq Seif Kiakala, ingia ndani kule, inawekwa maridadi kabisa kule, goal kick, na akijaribu kuwakemea walinzi wake. Mbeya City alitengeneza shambulizi zuri, Tariq Seif alitengeneza ule mpira na lilikuwa ni jaribio zuri ambapo almanusula Mbeya City wajipatie bao, na hivi ndivyo ambavyo mlinda mlango anavyopaswa kuwa, kwa sababu yeye ndiye mtu wa mwisho. Nafasi kwa Mbeya City sasa, Tariq Seif Kiakala anaingiza ndani huku, tayari mwamuzi Akamolile, mwamuzi msaidizi anasema upigwe kuelekezwa katika lango la Mbeya City. Tariq Seif Kiakala alitoa pasi ya upendo na ilikuwa ni pasi madhubuti kabisa, ambapo wachezaji watatu. Inawekwa tena na Hassan Nasr, tengeneza nafasi nyingine kule, bado anacheza kule, bado cheza maridadi kabisa, inaondoshwa na walinzi wa timu ya Mashujaa. Mashujaa ni ndivyo ambavyo hii leo wanaonekana kuwa madhubuti mpaka hivi sasa, ingawa historia na rekodi zinatuonyesha dhahiri shahiri kwamba mbele ya mlinzi wa mwisho wa timu ya Mashujaa, wakati Hassan Nasr Maulidi akilalama, ni dhahiri shahiri akionyesha kuwa hakubaliani na namna ambavyo hali halisi ilivyo. Hawa ndio wale mashabiki wa Mwandiga, mashabiki wenye mbwembwe na aina mpya ya ushangiliaji. Bila shaka wanavibweka na vituko kweli kweli. Kuna mambo mengi unaweza kusema. Wamekuja kibabe hapa katika jiji hili la Mbeya. Si vizuri sasa. Mwamuzi anasema ni foul, itapigwa kuelekezwa lango la Mbeya City. Abiudi Karebi Mtambuku alikuwa akikabiliana na David Mwasa, akawekewa kiziwizi. Ni mchezaji ambaye mara kadhaa unaweza kusema anamshawishi mwamuzi kutoa maamuzi anayoyataka yeye. Wekwa tena mpira mrefu, Talik offside. Ni dhahiri shahiri, hii ni offside ambayo haina shaka ya aina yoyote. Kuvaa kiona mbali ili kuweza kubaini kwamba ile ni offside. Tariq Sefu na Juma Shemvuni walikuwa wakicheza ule mpira wa vijiti.
Taarifa vizuri kwa
Wanaendelea kuyapokea matokeo ya mchezo huu kwa hisia tofauti.
tukirejea nyumbani, anakutakia utazamaji mwema.
Timu ambayo kwa namna yoyote ile wengi wanaonekana kukata tamaa, lakini hao ni wana Kigoma, mashabiki wa Mashujaa FC. Inawekwa nafasi vizuri, Tariq Seif Kiakala geuka tena, tengeneza maridadi kabisa nafasi kwa Mbeya City, lakini mimi na maridadi kabisa anacheza kule, goalkeeper anapangua Hashim Musa, nafasi nyingine anajazwa kule, goal kick, goal kick.
Inawekwa sasa katika nafasi, mchezo wa madhambi, kadi ya njano. Amlima ameonyeshwa kadi ya njano kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana. Alikwenda kucheza madhambi na kuwafanya wana Kigoma kuendelea kutamba katika uwanja huu wa Sokoine hapa jijini Mbeya, lakini wakiungwa mkono na vijana kutoka katika kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa Itende hapa Mbeya. Musa amesevu mipira kadhaa hivi, na hii ni kuonyesha kwamba dhahiri shahiri wana Kigoma kama watafanikiwa kucheza ligi kuu, basi wanapaswa kumpokea kwa maua na zawadi ya kila aina. Amefanya kazi kubwa ya kuweza kuokoa michomo kadhaa. Wataalam, wadadisi, wajuzi wa masuala ya kabumbu wanasema kazi ya mlinda mlango ni moja tu, kuhakikisha mpira hautoingia kwenye lango lake. Mlinda mlango Hashim Musa jibiwa nafasi hatari katika lango linacheza pale goalkeeper, inawekwa tena, la haula, la kuvunda halina ubani na sikio la kufa huwa halisikii dawa. Mungu akupe akupe nini kama si nafasi hii ambapo Talik Sefu Kiakala wili kona Jojo kule madari kabisa anachezwa kule, ni foul. Wanasema ukimuona mgonjwa anaomba uji wa ulezi basi ujue dhahama. Mbeya City dhohofu hali wako magharibi ya leo. Dakika 86, mambo bado magumu kwa Mbeya City. Mbeya City 0, Mashujaa 0. Haya, nafasi hiyo, Mtambuku anacheza bado, weka tena Mtambuku, inakula nguzo, cheza kule Allahu akbar, Mungu mkubwa. Mashujaa FC jioni wanawaamsha mashabiki wa timu ya Mashujaa. Bila shaka hivi sasa Lubuga, Kasingilima, Kitongoni, Kagera, Vamia, Katubuka, Mlole, Kisangani, Mwandiga, Simbo, Katonga, Kibirizi, ni shangwe ya aina yake hivi sasa. Jioni dakika ya 87 wanakata kabisa ule matumaini ya Mbeya City kuendelea kuonekana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mlima unazidi kuwa mzito, mambo yanakuwa magumu, mambo yanakuwa magumu kuwaendea vema vijana wa Mashujaa. Ni nafasi ambayo kwa hakika kilipigwa chuma kikali kikala nguzo, ukamkuta ule mpira John Elias Budeba, pengine kwa mikoba aliyopewa na wana Ujiji, Mwanga na kokote kwingineko. Hivi sasa zile dua na ubani wa wana Kigoma zinawatambulisha Mashujaa, zinawaleta katika kuingiza mguu mmoja ndani, zinawaleta mguu mmoja ndani katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hali ni tete, kadi nyekundu, kadi nyekundu kwa mmoja wa viongozi ama ni mmoja kati ya wahusika wa timu ya Mashujaa. Hali ya usalama lakini imeimarika, wakaendelea tena wakapanda 2020, 2021 wamegangamara katika Champions League wakashika nafasi ya 4. Huyu ni kocha Abdallah Mubiru amepata dhoruba na watu wa huduma ya kwanza wakiendelea kufanya kila linalowezekana kuhakikisha amepatiwa huduma pale kiwanjani. Kile chuma kilichokula nguzo, John Elias akaweka ule mpira ndani ya kamba. Nilisema tangu mwanzoni Mtambuku ni mtu hatari. Abiudi Karebi Mtambuku ni mtu ambaye hatakiwi kabisa kuwepo wakati masahara kama yale yanafanyika. Sasa hapa ndipo ambapo Mshangiliaji mmoja alikwenda kumpiga mlinda mlango, huyu ni kocha wa timu ya Mbeya City. Jaribu kucheza tena, chezeka badhambi, itakuwa ni shangwe, ndelemo na vifijo kwa wakazi wa mji wa Kigoma. Tengeneza vizuri sasa mipango vijana wa timu ya Mbeya City. Haya, nafasi offside, makushotea wachezaji wa timu ya Mbeya City. Yuko chini mchezaji wa timu ya Mashujaa Asanga Stallone, tolewa nje kwenda kupatiwa huduma ya kwanza. Tamburi, stopa, kitasa ama vyovyote utakavyoweza kuita. Haya, ni nafasi nyingine, lakini kapoteza nafasi ile. Eliudi Ambokile yeye na mlinda mlango Hashim Musa ameshindwa kuupachika ule mpira ndani ya nyavu. Mpira umekwisha. Mashujaa FC wana Kigoma baada ya miaka 20 kupita, mkoa wa Kigoma unarejea katika ligi kuu soka Tanzania bara. Tunataraji kuona aina mpya kabisa ya ushangiliaji katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao. Lakini kwa namna yoyote ile, Mbeya City 0 Mashujaa 1. Asante na kwaherini.